Hali gani mtazamaji wa BonaTV, ikiwa ni katika mwendelezo wa kipindi chetu bora kabisa cha Kadari ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mtangazaji wako ni mimi Sarafina Matongo. Tutakuwa pamoja na ostadhi wetu Ostadhi Mohamed Musa katika studio zetu za BonaTV. Tutashirikiana mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili kuweza kukufikishia wewe ujumbe juu ya lengo au madhumuni ya kipindi hiki cha Kadari. Karibu sana.
Asante, asante. Shukran kwa kunikaribisha.
Sawa.
Kuna faida nyingi sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na faida nyingi za kufunga, lakini pana daktari mmoja mkubwa anaitwa Dr.
Ndio. Mm.
Harith bin Kaldat.
Mm. Mm.
Huyu Dr. Harith bin Kaldat anasema almaidatu baitu dai walhimyatu ra'su kulli dawa,
Mm. Mm.
yani kimaanisha kwamba kulijaza tumbo, umenifahamu?
Ndio.
Kulijaza tumbo ndio nyumba ya maradhi na kuliacha tumbo wazi ndio kiongozi wa tiba zote.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Asante, kwa maana hapo nimepata idea moja, kwa maana tunapoipa fursa kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, kile kitendo cha masaa yale machache kuanzia alfajiri ile mpaka kufika jioni, muda ule ambapo tunakuwa haturuhusu matumbo yetu kupata chakula chochote ama kinywaji chochote, basi tunakuwa tunazidi kujiimarisha kiafya na tunajipunguzia maradhi mbalimbali.
Na kiafya. Naam, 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 hakika hakika.
Na imani ndio hivyo ulichokuwa unakimaanisha. Asante. Karibu.
Tukiendelea tuna faida nyingi nyingi, na pia kuna mtu mmoja anaitwa Luqman.
Sawa. Mm.
Kuna baadhi wanachuoni wanamuitakidi kama ni nabii na wengine wanamuona kama ni mcha Mungu tu.
Mm. Ndio.
Yeye huyu Luqmani alimwambia mwanaye kwamba tumbo linapokuwa limejaa na fikra pia zinalala.
Mm. Mm. Ndio.
Idha mtalaat namat fikra, umenifahamu?
Mm. Ndio, ndio.
Wa khasaratul hikma, umenifahamu?
Mm. Mm.
Tumbo linapokuwa limejaa fikra zinalala.
Mm. Mm.
Wa khasaratul hikma, na hikma pia zinakuwa bubu, maanake mtu akishiba, umenifahamu?
Mm. Ndio. Unahitaji kupumzika.
Fikra zinakuwa hazifanyi kazi vizuri.
Mm.
Na pia hikima inakuwa iko bubu, imelala.
Ndio, sawa.
Kwa hivyo sasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanafunga, maanake fikra zinakuwa hai sharp, umenifahamu?
Mm. Mm. Ndio.
Roho pia inahuika, umenifahamu?
Mm.
Na hikma pia zinahuika.
Ndio, ndio. Mm. Ostadhi, hapo hapo ulipotuelezea faida kiufupi, labda kuna msemo wowote ambao unahusiana na faida za swaumu ndani ya mwezi wa Ramadhani?
Naam. Misemo ipo mingi.
Naomba tusaidie mmoja tu ambao unaweza ukatupa kidogo picha kamili.
Inna ta'ama yuqawi shahawata nahimi, hakika ya chakula kinatia nguvu matamanio.
Mm. Ndio. Mm.
Inna ta'ama yuqawi shahawata nahimi, hakika ya chakula kula kwa pupa kule kunatia nguvu matamanio.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa ukija katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni somo, maana yake somo ina maana mtu matamanio yatakatwa.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo ili burda ule useme katika burda, inna ta'ama yuqawi shahawata nahimi, umenifahamu?
Mm. Eh.
Hakika ya chakula kupupia kula, umenifahamu, kunatia nguvu matamanio.
Mm.
Sasa ukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani umefunga, sijui unanifahamu eh?
Mm. Ndio.
Inamaanisha sasa, umenifahamu, wewe utakuwa umeyakata matamanio.
Mm.
Ndiyo lengo la Mwenyezi Mungu, alitaka kwamba watu wawe wacha Mungu, manake wawe wana limit.
Mm.
Umenifahamu? The people do not go beyond the scope, do not go beyond the limit.
Mm. Ndio. Mm.
Umenifahamu?
Mm.
Matamanio yawe yale yenye kumweka binadamu kuwa hai na yawe reasonable desires ambazo zinamfanya mwanadamu aweze kuishi vizuri.
Mm. Sawa. Sawa, asante. Hapo hapo umeweza kutuelezea na imani natumai hata yule ambaye anakutazama, mtazamaji wetu amefurahi, maana wengi walihitaji kujua faida zaidi.
Naam. Naam, naam, naam.
Ehe. Kwa kulingana na muda kipindi kilichopita na uliwatajia faida chache, na imani wamepata kujua nyingi zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Hapo hapo katika faida za swaumu, na imani faida za swaumu kuna aina zake, zipo aina za swaumu.
Naam.
Labda kwa haraka haraka ama na kwa makini pia, naomba utusaidie kutufahamisha ama kutujuza aina za swaumu ili tuzifahamu na nijue mimi ama yule ambaye ananitazama ajue ninafunga kuna aina kadhaa za swaumu.
Ngapi tasoma? Kweli anwau somu arba.
Mm. Mm.
Inasemekana kwamba wanachuoni Kana una elimu chache aliyojaliwa mimi kuifahamu ya ndani ya Uislamu ni kwamba saumu zimegawanyika katika mafungu manne.
Manne.
Alwajib, kwamba saumu ya wajib. Fungu la kwanza ni wajib. Alwajib, saumu ni wajib.
Ni wajibu wa kufunga kwa Muislamu kwa maana hiyo.
Kwa wenzetu maana siku hizi Waingereza na wazungu wengi wanasilimu, tunaweza tukawaambia obligatory fasting au compulsory fasting, yani unafunga kwa lazima.
Kwa lazima.
Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa aina nne za saumu.
Za swaumu.
Umenifahamu? Na hizi obligatory fasting zimegawanyika katika makundi haya matatu.
Matatu.
Hadha thalathu aqsami, umenifahamu? Zimegawanyika katika mafungu matatu. Saumu shahru Ramadhan, umenifahamu?
Ndio.
Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, saumu kafaratu, umenifahamu?
Ndio.
Funga ya kafara, asaumu nadhir na saumu ya nadhir. Umenifahamu? Na saumu ya pili sasa katika zile nne kuna saumu sunna.
Ndio.
Umenifahamu? Tunaweza tukaita non compulsory fasting.
Ndio.
Umenifahamu? Or an obligatory fasting. Hii sunna mara nyingi hulazimishwi kufunga.
Ndio, ndio.
Umenifahamu?
Ndio.
Non obligatory fasting. Umenifahamu? Katika hizi sunna pia zipo nyingi, saumu yaumu wal iftar yaum. Yaani kufunga siku, umenifahamu, na kufungua siku.
Ndio.
Yaani unafunga asubuhi, unafungua jioni. Saumu yaumu wal iftar yaum. Saumu thalathati ayami min kulli shahri, umenifahamu? Kufunga siku tatu katika kila mwezi. Umenifahamu? Mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Maarufu inaitwa ayamil bidh, masiku meupe.
Ndio.
Hii ni katika somu za sunna. Ayamil ithnain wal khamis. Somu ayami ithnain wal khamis min kulli usbu'i.
Ndio.
Somu ya Jumatatu na Alhamis ni katika somu za sunna. Umenifahamu eh?
Ndio.
Somu yaumul Arafa pia ni somu ya sunna. Umenifahamu? Watu wanapokuwa wako hija katika Arafa, inamaanisha pale watu huko tunafunga somu ya Arafa, hiyo ni sunna. Umenifahamu? Pia somu nyingine ya sunna ni somu yaumu, somu ayami thamania. Umenifahamu? Funga ya siku ya 8 ya mwezi wa Dhulhijja. Umenifahamu? Mfungo tatu. Umenifahamu? Somu taswai wa shuarai, kufunga mwezi 9 Muharram.
Ndio.
Umenifahamu? Pia ni katika somu ya sunna.
Ndio.
Umenifahamu? Pia somu nyingine siyamu ashhuri al-hurum, kwamba kufunga katika miezi mitukufu. Umenifahamu?
Sawa.
Kufunga katika miezi mitukufu, kufunga katika miezi mitukufu ambayo ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne.
Mtukufu.
Umenifahamu?
Ndio.
Dhulqada, Dhulhijja, Muharram, Rajab mfungo 10, na siyamu Shaban, na kufunga mwezi wa Shaban.
Ndio, ndio. Sawa. Hapo hapo Ustazi, naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Na
Katika aina za swaumu umesema kuna ile ya nadhiri. Hapo kwenye swaumu ile ya nadhiri, labda ndio ile swaumu maalum ambayo labda mfano mimi kama Sara ninataka nimuombe Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu nijalie mwaka huu labda nifanikiwe, nipate kazi ama nipate mtoto. Ndio swaumu ambayo natakiwa niwekee mkazo zaidi katika maombi yangu.
Nadhiri yani kidogo wanasema alqaulu la arifu nisfu ilmu. Umenifahamu?
Ndio.
Kusema sijui ni nusu ya elimu. Kwa hiyo mimi siwezi, najaribu kulijibu swali lako ingali lina mapana marefu, lakini kwa saumu ya nadhiri ni kwamba mara nyingi ni kwamba mtu unakuwa unasema kwamba kwa mfano tunaweza tukaangalia Sayyidat Maryam, mama yake maarufu Yesu.
Ndio. Ndio.
Umenifahamu?
Ndio.
Alipotoka kusoma, alipotoka kujifungua yule mtoto, aliulizwa kwamba, akaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba wakikuuliza huyo mtoto umefungua, kusema mimi sitosema nimeweka nadhiri ya kufunga, sitoweza kusema na mtu kwa siku tatu.
Kusema tatu.
Kwa hiyo aliporudi kule kutoka kule alipokuwa amejitenga, wakawa wanamuuliza kwamba leo vipi Maryam, mbona una mtoto huyo, umekuwa mzinifu hivi na vile. Umenifahamu? Yeye akawajibu kwamba mimi nimeweka nadhiri ya kufunga, sitosema na mtu siku tatu.
Kwa maana kwamba ni ameamua kwamba anakaa kimya kwa muda huu wa siku tatu mpaka atakapokamilisha.
Nadhiri.
Ni nia ambayo ameiweka.
Lakini ina maelezo marefu sana, kipindi hakitoshi na inahitaji kuchambua ilmu zaidi.
Asante. Asante, naomba tuendelee.
Kwa hiyo somu nyingine, asomu karaha, katika aina za somu, somu karaha ambao ni somu makuruhu. Somu makuruhu ni somu dahar. Na nini makuruhu? Yaani makuruhu ni kwamba unafunga lakini kitu kinakuwa hakipendezi, kinakera.
Hakipendezi.
Umenifahamu eh? Kwa hiyo somu dahari, kufunga si mwaka mzima, siku zote unafunga tu, hiyo haipendezi.
Haipendezi.
Kwa hiyo anasema it is regarded to be unpleasant for a Muslim believer to fast every day. Umenifahamu? Wazungu wanasema hivyo. In Islamic Sharia has been cleared out or specified out some days which a Muslim believer may fast and not being regarded as unpleasant.
Ndio.
Katika karaha pia kuna somu wanasema ifradi yaumil jumaa, yani we hufungi siku zote isipokuwa unasubiria siku ya Ijumaa alafu ndio unafunga. Hiyo pia ni katika sheria ya makuruhu kwamba hutakiwi kufunga hivyo.
Sawa.
Umenifahamu?
Ndio.
Ifradi yaumi sabti, umenifahamu? Hufungi siku zote, unasubiri siku ya Jumamosi unafunga. Sabiti ni Sabato, yani kuitenga siku ya Sabato, yani unasubiri siku ya Sabato ndio ufunge.
Ndio ufunge.
Lakini nafikiri hii imekuja kwa madhumuni kwamba tumeambiwa tusijifananishe, umenifahamu, na watu wa dini nyingine.
Ndio.
Kwa sasa ukifunga siku ya Sabato inamaanisha wewe unajifananisha na watu wa dini nyingine. Kwa hiyo inakuwa ni karaha.
Asante sana. Ustadhi, labda naomba tuwaachie wasaa watazamaji wa Bona TV, niwape fursa ya kutuma ujumbe mfupi kulingana na kipindi chetu cha leo katika mada yetu husika. Na kipindi chetu cha Kadari nakupa fursa wewe mtazamaji wa Bona TV kutuma maoni yako, ama kama una swali kuuliza, na utapata majibu hapa hapa kutoka kwa ustadhi.
Sasa tunazungumzia saumu ya haramu, si ndivyo? Saumu ya haramu inapatikanaje? Umenifahamu? Mwanamke akifunga suna, umenifahamu, bila ya kumjulisha mumeo, hiyo inajulikana ni saumu ya haramu.
Haramu.
Umenifahamu? An act of fasting done by a married woman without the consent or degree consent of his husband is not allowed in the eyes of the Islamic Sharia. Iko wazi namna hiyo. Na nyingine, asomu yaumu shaka. Umenifahamu? Kufunga siku ya shaka. Watu mmefunga mwezi wa Ramadhani lakini hamjui kama Idi kesho au kesho kutwa. Umenifahamu? Kuna siku inaitwa yaumu shaka.
Ndio.
Sasa yaumu shaka kufunga ni haramu. Umenifahamu? Na pia ipo somo nyingine, somo Eid al-Fitri wa ayami tashriq wal adha, kufunga siku ya Eid al-Fitri, yani siku ile ya Eid al-Fitri watu wanafungua, alafu wewe siku yenyewe badala ya kufuturu, umenifahamu, unafunga.
Ile siku yenyewe ya sikukuu watu ambao wamefungua. Unafunga.
Hiyo ni haramu. Wa ayami tashriq, na siku za kuchinja, kuna masiku ya kuchinja. Wal adha, na Idi ya adha ya kuchinja hairuhusiwi mtu kufunga, ni haramu.
Ndio, ndio.
Na siku za kuchinja zinafahamika. Ayami tashriki ni mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13 Dhulhijja. Ndio iko namna hivyo. Na saumu nyingine, saumu haidh wa nufasai, mwanamke wewe uko katika hedhi au uko katika nifasi alafu unafunga, hiyo ni haramu.
Sawa. Haramu haitakiwi.
Haitakiwi, ni haramu. Na pia saumu nyingine, saumu nisfu akhiri min Shaban, umenifahamu?
Ndio.
To fast in the semi last days of the holy month of Shaban.
Sawa sawa.
Umenifahamu? Kufunga zile siku nusu ya siku ya mwisho wa siku za Shaban. Umenifahamu? Maimamu wengine wanakubali, lakini maimamu wengine hawaikubali. Umenifahamu? Ina consider kuwa ni haramu. Umenifahamu?
Ndio.
Maybe kwamba labda iwe ni uradi wako, yani kawaida yako wewe ukifika unafunga katika siku hizo.
Kufunga katika siku hizo.
Oh, maybe it is your customs for each year to fast in the semi last days of the holy month of Shaban.
Sawa.
Na pia nyingine ambayo inakuwa considered au inakuwa inachukuliwa kama ni haram ni kwamba asiyamu man yakhafu ala nafsihi hilaka biswaimihi, mtu ambaye wewe unafunga lakini una hofu kwamba funga yako itakupelekea kifo. Umenifahamu? Hiyo ni haramu, haitakiwi. Siyamu man yakhafu ala nafsihi hilaka biswaimihi, somo kwa mtu ambaye anayefunga akihofia kifo chake. Umenifahamu? Kwa maana funga yake labda ana maradhi afu anajilazimisha kufunga na itapelekea kufa, basi hiyo ni haramu.
Ni tatizo.
Kwa hivyo ni namna hiyo.
Asante. Hapo ustazi umetuelezea na umetuambia vitu vile ambavyo ni haramu kuvifanya au ni funga zile ambazo ni haramu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Na
Naamini hata yule ambaye anatutazama, mtazamaji wetu wa Bona TV, anapata kujifunza vitu kadhaa kupitia kipindi chetu cha Kadari.
na na na
Mtazamaji wa Bona TV, naomba nipitie maoni ama ushauri wa watu wawili watatu, alafu tutaendelea na kipindi chetu. Tukianza moja kwa moja, kuna huyu anasema anaitwa Rahma kutoka Kivule. Yeye anasema kwamba anashukuru sana kwa hiki kipindi kipya ambapo kimeanzishwa kutoka Bona TV, kwani anapata kujifunza vitu vingi na kupata uelewa zaidi. Ustazi, shukrani zako hizo kutoka huko Kivule. Wa pili anaitwa Sofia, anasema ya kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa afahamu ni kwa nini huyu amerudi kile kipindi cha nyuma, kwamba anasema alikuwa afahamu ile neno la kwamba kuvunja jungu. Kwa hivyo tumempa picha halisi kulingana na kipindi hiki ambacho tumekianzisha cha Kadari.
na
Asante sana Sofia, huko ulipo tunakushukuru kwa kutenga muda wako kusikiliza ama kutazama kipindi hiki cha Kadari. Na mwingine tunamalizia, huyu anasema anaitwa Mama Samia. Yeye alikuwa akifunga pasipo kujua ni vitu gani ambavyo ni haramu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini amepata kutambua na kujua vitu ambavyo havipaswi kufanyika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunashukuru Mama Samia huko ulipo kwa kutenga muda wako na kutazama Bona TV. Na ustadhi, unapokea shukrani, maoni yamekuwa ni mengi, watazamaji wanasema asante sana kulingana na elimu inayozidi kutupa, kwani wanapata kujifunza vitu vizuri zaidi.
Naam, naam, naam.
Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unakuta wengine wanachanganya muda maalum, kwamba kuna mwingine akishtuka tu saa 9 hapo kwa anaanza kula daku, mwingine akishtuka tu hata kama kachelewa ile muda, lakini hayupo tayari, kama amepitiliza wakati, aache ule muda aendelee na funga yake.
Mm, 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 mm,
Hebu naomba umweke sawa mtazamaji wa Bona TV, ni muda upi sahihi wa kula daku?
mm. Muda usahihi wa kula daku mara nyingi imesuniwa ni kwamba wakati wa adhana ya kwanza mpaka adhana ya kwanza ya alfajiri, kabla ya adhana ya pili unaruhusiwa kula daku.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Eh,
Kwa maana tusiwe tunapitiliza na muda tu, tunaenda na wakati.
eh, eh,
Sasa ikiwezekana, mtazamaji wa Bona TV, tumia hata saa yako aidha ya ukutani ama ya mkononi ama simu yako kutegesha hata ile alamu iweze kukusaidia, usiwe nyuma au mbele na muda.
mm, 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 mm,
Tuwe tunafuata muda, kwa maana kila kitu kinakwenda na wakati. Aidha utajikuta unafunga lakini unafunga pasipo dhumuni ama lengo, funga yako ikawa sio sahihi kabisa.
mm,
Ustadhi, hapa umeweza kutuambia muda maalum wa kula daku na watu wamepata kuelewa, kusikia, na pia hapo hapo mtu anakula daku kwa ajili ya kwanza ni funga yake. Hivi kuna faida? Hebu naomba umwekee mkazo yule mtazamaji wa Bona TV anapokuwa anafunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na atambue kwamba kufunga kwake kunatakiwa kuambatana na kuswali ili aweze kukamilisha salama funga yake.
mm, mm,
Na imani wengi wanafahamu, ndio maana unakuta mwezi wa Ramadhani wengi sana wanakuwa wanajaa msikitini, aidha msikitini ama ni nyumbani, mtu anakuwa makini kutenga muda wake kwa ajili ya kuswali.
mm, mm.
Naomba utusaidie hapo.
Eh,
Yeah.
bunya lislamu ala khamsa, kwamba Uislamu umejengwa na mambo matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah.
Ndio. Ndio.
Umenifahamu?
Ndio, ndio.
Kutoa shahada, umenifahamu? Kuswali, kufunga Ramadhani, kwenda kuhiji Maka. Umenifahamu? Mambo matano. Kwa hivyo sasa kuna watu ambao mtu anafunga mwezi wa Ramadhani, umenifahamu, lakini haswali swala tano, si ndivyo? Swali lako ama sijalielewa vizuri?
Kweli. Ndio namaanisha hivyo.
Je, funga yake inaswihi?
Inakubalika kwa Mwenyezi Mungu? Tunataka tujue hapo.
Kiukweli funga inakubalika kwa sababu Uislamu umejengwa na mambo matano, lakini sasa anakuwa hajakamilisha nguzo, Uislamu wake unakuwa pungufu.
Sawa. Matano. Haujatimia.
Swaumu inakubaliwa, Mwenyezi Mungu anaikubali, lakini ili hajakamilisha nguzo, umenifahamu, ya swala, kwa sababu swala ni katika nguzo za Uislamu, umenifahamu. Kufunga una nini, kumwamini Mwenyezi Mungu, umenifahamu, kutoa shahada zile, maana kuswali swala tano, kufunga mwezi wa Ramadhani, kutoa zaka, kwenda kuhiji Maka. Kwa sasa wewe ukifunga mwezi wa Ramadhani alafu huswali, umenifahamu, funga yako inakubaliwa, lakini Uislamu wako ni pungufu.
Ndio. Ni pungufu, unakuwa haujatimia.
Uislamu wako unakuwa pungufu, hauko kutimia. Kwa hiyo vizuri, umenifahamu, mtu afunge Ramadhani na aswali swala tano.
Ndio, ndio. Kwa maana kwamba ni vyema mtu unapokuwa unafunga ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi hakikisha unatenga muda wako kwa ajili ya kupata muda Wasaa wa kuweza kuswali ili kukamilisha ile funga yako salama. Hii tunaweza tukaitolea mfano ni sawa sana mtu labda anajenga nyumba. Unaweza kukuta mtu anajenga nyumba, kuna mchanga maalum wa kutumia katika ujenzi.
Naam.
Sasa unapochanganya unaacha kutumia ule maalumu, unaenda kutumia tofauti, lazima kutakuwa na tofauti. Hautapata kitu kilicho bora. Kwa maana utatengeneza kitu tu mradi ni bora kitu kuliko kupata kitu ambacho ni imara na bora.
Au nyumba inakuwa haijalegea kwa sababu nyumba sina nguzo nne, zile nguzo sasa nguzo moja wewe huifanyi zinabaki
Ndio. Zinabaki tatu. Kwa hiyo ni muda wote inaweza ikateremka ikaanguka.
Swala nguzo za Uislamu ni tano, wewe unafanya nguzo nne, ina maana Uislamu wako unaweza ukadondoka.
Ndio. Unalegalega. Asante. Aliyekuwa mama mjamzito, kuna umuhimu wa kufunga mwezi wa Ramadhani?
Aliyekuwa mjamzito,
Yes.
sheria inasema hivi, unifahamu, la yuridu bikum la yuridu Allahu bikum yusra wala yuridu Allah wala yuridu bikum usra.
Ndio. Ndio, ndio.
Mwenyezi Mungu anawatakia wepesi na hawatakii uzito.
Ndio.
Umenifahamu? Sasa wewe ni mjamzito, sheria Qur'ani kweli inasema kwamba, umenifahamu, au watu wenye maradhi, umenifahamu, na waliokuwa safarini wamesameheka kufunga, isipokuwa watakuja kulipa baadaye.
Baadaye.
Umenifahamu? Watakuja kulipa baadaye. Sasa hata hayo maradhi yenyewe, swali pana kidogo, hata hayo maradhi yenyewe wanachuoni wamesema alladhi maradhu shadidu alladhi yuaddi ila mashaqqati fil ghalib, kwamba maradhi yenyewe yawe ni maradhi mazito makubwa ambayo yanaweza kupelekea, umenifahamu, tatizo
Tatizo pale ukishinda pasipo kupata chochote.
au unaweza kupelekea nafsi yako ukafa. Ndio maradhi hayo yanamfanya mtu anaruhusiwa asifunge, ila aje kulipa baadaye.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Na imani.
Na safari wanasema as-safaru tawilu, umenifahamu, alladhi yuaddi ila mashaqqati fil ghalib. Pia na safari yenyewe hiyo ni safari ndefu ambayo unajua nikisafiri, umenifahamu, labda gari ikiharibika njiani utakosa kufuturu au itakuwa mashaka mashaka. Kwa hiyo safari hiyo mtu ameruhusiwa afungue. Tunakuja kwenye swala la mjamzito sasa. Sasa mjamzito kwa haraka haraka, lakini tukitwalika katika vitabu zaidi huko tunaweza tukakuta muda hauturuhusu na kipindi kinahitaji kina muda mchache. Lakini mjamzito ana kiumbe ndani. Sasa kiumbe kina fezi zake, kina hatua tatu. Kuna kiumbe kilichokuwa hai, umenifahamu, na kiumbe ambacho bado hakijakuwa hai. Sasa kiumbe kilichokuwa hai ina maana kinahitaji chakula kutoka kwa mama, umenifahamu? Sasa kama mama atafunga asubuhi mpaka jioni bila kula, umenifahamu, vipi hukumu ya kile kiumbe ambacho kinapumua ndani na kula, umenifahamu?
Hali ya mtoto aliyekuwa tumboni.
Kwa hiyo inakuja automatically kwamba amesameheka, hatakiwi kufunga.
Sawa sawa.
Iko namna hiyo.
Ustadhi, tumeelewa leo, naona mambo yalikuwa ni mazuri zaidi, tumejifunza vitu vizuri zaidi na tumepata kuona mambo mazuri zaidi.
Na
Labda kwa kugusia, kwa kumalizia malizia, naomba umalizie kwa hilo ustadhi.
kweli kusima Ramadhan ala thalatha, zimegawanyika Ramadhani katika mafungu matatu, umenifahamu? Ashiru maghfira, ashiru rahma, itqu minan nar. Kumi la kwanza ni kumi la maghfira, yani watu wanaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, na kumi la pili ni kumi la rahma, ambazo Mwenyezi Mungu anateremsha rahma kwa wale wanaomba rahma, umenifahamu?
Ndio.
Na kumi la tatu ni kuachiliwa na moto, umenifahamu? Sasa sisi tuko tuna this pandemic disease COVID-19 ambayo ni tatizo kubwa la dunia, umenifahamu? Sasa tuitumie hii ashiru maghfira, umenifahamu, kumi la maghfira, umenifahamu? Na mimi binafsi yangu, imani yangu, sijui wengine, naamini kwamba dunia jinsi ilivyo ya sasa sio dunia ya kizamani.
Ndio, mambo yanabadilika.
Dunia ya sasa kuna mkengeuko mwingi wa maadili, umenifahamu? Kwa hiyo mkengeuko mwingi wa maadili inapelekea mpaka maradhi mbalimbali yanaletwa duniani. Hata kama kuna mwanasayansi katengeneza COVID-19 for Africans au for Asian or for any continent, umenifahamu? Lakini kwa nini unapata wazo hilo? Umenifahamu? Hakitokei kitu, kumbuke ni kadari, umenifahamu? Hakitokei kitu katika dunia, umenifahamu, isipokuwa Allah has already know it in advance. Inna kulla shay'in khalaqnahu bilqadar, hakika kila kitu tumekiumba kwa makadirio.
Ndio.
Kwa unaweza kusema mwanasayansi katengeneza COVID-19 au virusi vya ukimwi au virusi fulani, umenifahamu? Ndio katengeneza, lakini inna kulla shay'in khalaqnahu bilqadar, kila kitu kinaumbwa na qadar. Kwa hivyo sasa, umenifahamu, katika hili kumi la maghfira, umenifahamu, Waislamu waumini ambao tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutumie nafasi ya kukithirisha istighfari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Tukithirishe istighfari kumwambia Mwenyezi Mungu tumekukosea zaidi mpaka maradhi haya yametufika katika bara letu, yanatusumbua dunia. Kwa hiyo kwa kutumia ile ashirul maghfira, tukifanya istighfari zaidi, umenifahamu, Mwenyezi Mungu atatusamehe na atatuondolea haya maradhi ya nani, ya COVID-19. Umenifahamu? Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atayaondoa, kwa sababu katika Ramadhani kuna rehma nyingi, fadhila nyingi, vitu kama hivyo.
Asante. Sawa, naungana na ustadhi kama alivyosema, na yule anayetutazama, mtazamaji wa Bona TV ataendelea kujifunza mambo mengi zaidi. Nakusihi usichoke kutazama Bona TV, kwani mwisho huu ndio mwanzo wa vipindi vizuri vinavyoendelea. Karibu katika Kadari, na nikuaga nikisema Ramadhan Karim.